Singida Big Stars wamepoteza mchezo wao nyumbani wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo mchezo umetamatika kwa Young Africans kupata ushindi wa goli 2-0 na dakika 90 zimeisha hivyo. Kwa sasa Singida wana chengine cha kufikiria kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa niko na Hussein Masanza, afisa habari wa Singida, tuna mengi ya kuzungumza naye kwa kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo.
Wewe mbona kameramani anacheka?
Nafikiri ule ni utani wa Ali kwamba unavaa mabwanga, mashati ambao maafisa habari kama nyinyi hamtakii kwenye nusu finali za michuano ya CAF.
Ali ananionea donge bana, anaona kila nikitupia napendeza. Kwa hiyo lazima atafute maneno ya kunichafua. Unajua watu wengi, ngoja nikwambie. Watu waliposikia kwenye imagine mtu kwenye press anaenda kuniongelea mimi kwamba navaa mabwanga. Imefanya watu wengi wapite kwenye peji zangu za mitandao ya kijamii kukagua, kutafuta mabwanga yako wapi.
Yapo.
Matokeo yake nakuta tu kuja kunitumia DM, bwana designer wako nani, na nini na vitu kama hivyo. Mambo vipi ese?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Karibuni sana Singida.
Asante, tumekaribia tangu majuzi Hussein, na jukwani pale nilikuwa nakuona unaosha kofia, unajificha, unabonyea.
Ndio. Nilikuwa No, nilikuwa nafuatilia kwa unajua ukikaa pale juu kidogo kuona kuna uono hafifu. Kwa hiyo ilikuwa kidogo na hapa watu walikuwa wamejaa sana, wageni wetu hapa heshima na watu ambao wametoka maeneo mbalimbali, kwa hiyo ilibidi sisi kama wenyeji tuwakarimu vizuri wageni.
Ile jukwaa la kamera linaziba.
Yeah.
Sivyo bahati mmeangusha alama tatu nyumbani.
Yeah.
Mchezo wa pili huu Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Young Africans mnaangusha alama mbele yao. Shida nini Hussein?
Naweza nikasema ni bahati mbaya kwa sababu kwanza Yanga ni timu ya pekee ambayo inatufunga home and away, kwa maana walipata matokeo kule nyumbani kwao na wamekuja kupata matokeo hapa. Kikubwa nachokiona, nadhani benchi la ufundi kocha Hans pamoja na wasaidizi wake watakuwa wana majibu ya kiufundi, lakini mimi ninachokiona kwa ujumla ni tunaendelea kupata experience. Tunaendelea kupata experience kwenye mechi kama hizi na lazima tukubali tu sasa hivi Yanga kama Yanga wapo katika kiwango bora sana. Umeona mpira umechezwa uwanjani hapa, tumeona namna ambavyo wanacheza kwa experience na kwa kuforce mpaka wanapata matokeo. So sisi kwetu ni somo, japo ni kwa maumivu makali, lakini tunajifunza, tunaamini tunaendelea kufanya vizuri kwa baadaye.
Kama mngechukua alama tatu za mchezo wa leo, mngeisogelea nafasi ya tatu ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mmeikosa, lakini bado michezo haijatamatika ligi kuu. Mnazitaka nafasi 4 za juu.
Bado tuna matumaini makubwa sana ya kumaliza ligi katika nafasi ya tatu kwa sababu michezo inayofuata mitatu inatupa fursa ya kufanya hivyo. Tuna mchezo tarehe 12 kule Dar es Salaam mwezi huu wa 5 dhidi ya KMC. Tunajua KMC wapo katika hali mbaya, itakuwa ni mechi ngumu, lakini tunaenda kupambana kwa sababu tunataka tufikie nafasi ya tatu. Na mchezo mwingine tutacheza na Ruvu Shooting hapa tena. Lakini pia mchezo wa mwisho tutamalizia kule na Ruangwa katika mchezo dhidi ya Namungo. So bado michezo yote hii inatupa nafasi ya kujiamini kwamba tunaenda kumaliza katika nafasi ya tatu.
Hussein, mimi na wewe tumetazama mchezo Wajina, tumetazama mchezo vizuri pale. Umeona dakika 90. Kwa nafasi yako niambie, umeona shida nini kiwanjani?
Ndio maana nasema shida hapo nazungumza kiufundi sasa.
Sasa
Kama naweza kuchafua wakitaka naweza kuchambua kiufundi nitakosa majibu, itakuwa changamoto, lakini ndio maana kama nilichokisema kwamba umeona kipindi cha pili, nadhani hata walivyoenda kuongea na benchi la ufundi nilichoona kipindi cha kwanza makosa yaliyofanyika yameenda kurekebishwa katika vyumba vya kubadilishia nguo, ndio maana kipindi cha pili kimemalizika bila Yanga kupata goli lolote.
inakuwa changamoto.
So tunaamini haya ni mambo ambayo yanaenda kufanyiwa kazi na hatuna shaka kadri tunavyoenda tunaendelea kujifunza na kujifunza.
Wakati ambapo tuko jukwani kuna wanazi wa Singida walikuwa wanalilia baadhi ya wachezaji kufanyiwa substitution mapema kuingia uwanjani. Tunafahamu ni kazi ya Mwalimu Hans, lakini kwa upande wenu kama uongozi hili linawafurahisha ama linawakarahisha kwa kiasi gani? Mbao ndefu kuna mtu kama Saidi Ndemla ametokea nje, Tambo, Amis Kazadi na nyota wengine. Kuna umuhimu wa watu wenye majina makubwa kuanza kwenye michezo kama hii?
Sasa hiyo inakuwa ni game plan ya mwalimu, na mimi naweza nikawaelewa mashabiki wanapokuwa wanasema bora angeanza huyu, bora aingie huyu, bora afanye hivi, kwa sababu wanatamani kuona timu inafanya vizuri. Unajua ukikaa nje kule ni rahisi, ni kama mchezo wa draft. Ukiwa umekaa nje unaona huyu mbona unauona, yani unaona ramani nzima, lakini ukiwa pale ndani kidogo inakuwa tofauti.
Unauona
So tunaelewa, na kusema kweli kwetu sisi ni kama deni, kwa sababu mashabiki wanaumia sana. Yani sasa hivi ukiingia mitandaoni unaona watu namna wengine wanatukana, najaribu kuwaelewa ni hisia ambazo kwa sababu timu nyingine zikifungwa huwezi kusikia watu wanalalamika hivyo, lakini ikifunga Singida na Yanga au na timu yote inaonekana kama kuna tatizo. So ni imani kubwa ambayo wametukopesha na tuna deni kubwa la kuilipa.
Uwekezaji pia unachagiza hiyo.
Yeah, kabisa kabisa.
Bana Ali atazidi kutamba kwa namna hii. Atazidi kutamba Ali. Ulimsikia? Una shoti anakupasha. Ali atazidi kutamba kwa staili hii.
ALLY atazidi kutamba, lakini tutaendelea kukutana, tutaendelea kukutana. Sasa hivi wanasema msema peke hushinda, anayesema peke yake huwa anashinda. Sasa hivi ana kila sababu ya kutamba kwa sababu timu yake imefanya vizuri. Hata ingekuwa ni mimi ningetamba pia kwa sababu timu imefanya vizuri, lakini kwa sasa tunaacha, ana haki ya kutamba, yes.
Mmemwachia. Mipango ya Singida kutoka kwenye nguo hii ambayo kwenu haijawa nzuri ni ipi?
Kwa nini nasema sio nzuri?
Hamjashinda mchezo wa leo.
Kwa sababu Tumepoteza pambano, lakini vita yetu tumeishinda kwa asilimia kubwa. Unajua sisi tulikuwa na malengo ya kumaliza msimu huu katika nafasi kwenye top 4. Ukitazama sasa hivi tupo kwenye top 4 na tayari hata kwa hesabu tu tumeshavuka tumeshafikia kile kigezo cha kwenda kushiriki katika zile timu nne zinazoenda kuwakilisha nchi yetu kimataifa katika michuano ya CAF msimu unaofuata. Hayo ni malengo makubwa ambayo tulijiwekea na tumeyafikia. Ndiyo, mechi kama hizi ni muhimu pia kushinda na vitu kama hivyo, lakini bado tukiangalia lengo kuu ambalo tuko nalo sisi kama timu tumelifikia kwa asilimia 100. So tumefanikiwa.
Hussein, hongera sana na pia kila lenye kheri na usiku mwema na pole. Zote za kwako hizi.
Asante sana bro. Shukran bro.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.